Bwana, tuko na Ali Yanga. Ali, chama limeshinda, chama lako Yanga goli 4-0. Bwana, ulitegemea ushindi, na kama ulitegemea ushindi ulitegemea goli zingekuwa nyingi na namna hii au haujaridhika na magoli yote haya?
Yaani nimelizika na magoli 4 ila wamenipatia tabu kwa sababu nilitakiwa ningenyokoa na nyosha mkono hivi. Sasa hivi nafanya hivi kama nimetoka Zimbabwe, kidole kimoja sina. Kwa hiyo nimefurahi. Kwa kufurahi nimefurahi japo kwamba wananifanyisha hivi kama kilema, ila nimefurahi, ila kwa nataka nifanye hivi leo.
Wale ulikuwa unataka kupiga mtu 5 hapa leo.
Yaani mkono ulikuwa nanyosha hivi. Nikutana na mtu tunamsalimia hivi. Leo 5. Hat-trick ya kwanza klabu bingwa imetoka Yanga Afrika toka mwaka 98 huko imekuja kutokea leo. Fiston Kalala Mayele mwamba kutoka Kongo, hatari sana huyo mtu.
Kwa hiyo nataka kuniambia mchezo marudiano utakuwaje? Maana yake ndio mchezo wenu sasa.
Inajirudia mara mbili kwa sababu leo amekataa magoli 3, sababu leo ilikuwa tunaweka hivi 7.
7.
Umeona zimekataliwa goli 3. Kwa hiyo mechi inayokuja hizi goli zinajirudia mara mbili.
Kwa nakula mtu 7 mwingi mnarudia hapa.
Anakula wiki.
Nataka kuniambia ulivyomtazama leo Fiston Kalala Mayele Pele, ulivyotazama kiwango chake, unaweza ukasema maneno gani?
Kiwango cha Mayele kinazidi kukua kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kiwango kinazidi kukua. Yaani anapofunga goli moja mbili anazidi kuwa wa moto zaidi. Yaani pale tutegemea leo alikuwa anapiga tena 4. Ila ndio hivyo kwa sababu sisi kila aliyokaa benchi moto, anaingia moto. Kama wali tu unavyoiva, juu moto, chini moto, katikati ndo naiva.
Kama
Ndio tunavyokwenda sasa hivi. Piga na kila anayekuja chapa, mtia ndani kama kawaida.
kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata mkirudi kwenye ligi kuna watu wataumia.
Kuna watu watoleta timu tarehe 23, timu itakuwa waingizi hapa.
Unamaanisha Simba wataleta timu, ndio maana yako.
Sijajua tarehe 23 tunacheza na nani.
Ndio Simba.
Tunacheza na Simba. Tarehe 23 itakuwa walete timu hapa ujue. Kwa moto huu.
Wana kocha mpya unajua.
Yupi? Kocha mpya yupi?
Pep Guardiola.
Kwani nani?
Pep Guardiola yuko Simba.
Sasa yule amekuja tu kocha wenyewe wa mkopo yule, amekuja tu kwa sababu ya mechi 3 akishapigwa out aenda kwao Tanga huko. Yule tunamtaka yule yule Matola.
Si ndio
Yule ambao unampiga kelele hatumtaki, sisi tuna mipango naye.
Matola mna mpango naye?
Yaani wale ambao hawamtaki Matola tafute timu ya kushangilia.
Wewe una mpango na Matola?
Wale ambao hawamtaki Matola watafute timu ya kushangilia kama alivyofanya Mo, ameenda kufungua box bubu bubu. Kwa hiyo akaungane huko. Matola tuna mpango naye mpaka tarehe 23 mwezi wa 10.
Mpango gani?
Tuna mpango naye kwa Mkapa, Lupaso.
Mbona Yanga unakuwa siri wewe, mpango gani?
Tuna mipango na Matola. Kama kuna kolo yoyote hamtaki Matola, atafute timu ya kushangilia. Sisi kama Simba Matola tuna mpango naye mpaka ligi iche, atufikishe kwenye nafasi yetu nyuma ya Geita. Kwa hiyo kama sisi kama Simba tuna mpango naye Matola.
Nyinyi kama Simba.
Kwa hiyo kama mtu hamtaki Matola, atafute timu ya kushangilia. Jamaa, timu ziko nyingi. Kuna Big Star nafasi yao ya pili mkashangilie huko. Kuna nafasi ya tatu mkashangilie. Hawa nafasi yao nyuma ya Singida, nyuma ya wale Geita ndio nafasi yao. Kwa hiyo kama kuna mtu hamtaki Matola, atafute timu mapema kuna kushangilia Matola tuna mpango naye.
Nyinyi Simba mna mpango na Matola.
Sisi Simba, sisi kama Simba bado tuna mpango na Matola aendelee kufundisha klabu yetu.
Nyinyi mna mpango baba watu wapigwe kama ngoma nyinyi.
Kama ngoma bumbu tu bumbu tu bumbu tu bumbu, tarehe 23 hapa lazima afe mtu mapema kwa Mkapa. Mwache endelee na maisha yake. Tunamsubiria sisi. Kwanza sisi nataka tuwafundishe namna kucheza klabu bingwa.